Refresh.
Dogo Janja naye on the other side, baada ya muda mrefu sana, of course hatujakuwa na Janjaro kwenye Refresh and we are so glad to have him, ila bata ni nyingi sana kutoka ndani na nje ya nchi, na hapa amezungumza na walimwengu ambao wako concerned sana na bata zake na kudai kwamba anafanya sana bata au anaendekeza sana bata kuliko kuachia kazi. Sasa hivi kazi imekuwa ni ngoma moja, yani mara moja moja, yani tunamsikia. And of course kukaa zaidi ya mwaka mmoja bila kuachia ngoma, ni concern kubwa sana kutoka kwa mashabiki, huku akionekana kila bata na mpenzi wake. So imekuwa ni vitu fulani ambavyo watu wamekuwa hawaelewi kwa nini inakuwa hivyo, but we have Janjaro analiweka hilo sawa.
Sikuja Dar es Salaam kwa ajili ya competition na mtu yoyote. Nilikuja kwa ajili ya kubadilisha hali ya nyumbani, ndo ambayo imenifanya niwe mjini. Kwa hiyo malengo, ndoto ni kubwa sana. Unajua nina kama almost seme mwaka na nusu sijaachia wimbo. So tutarajie kitu kizuri sana kabla huu mwezi haujaisha. Niko very focused sana na hii kazi. Nimekuwa nikiwa nasafiri sana hapa katikati kwa sababu ya mambo yangu mengine, lakini pia kila ambapo unavyoona nakuwa nasafiri lazima muone director na lazima muone producer. Niko na international collabos ambazo ni kubwa, niko na videos mingi sana, yani ndani videos ni mingi sana. Nafanya kazi sana, na shoot sana, sija relax na vitu vikubwa. Ukitoa mambo ya mziki, nimekuwa ni artist ambaye na give back to society all the time, all the days, man. You see, not only in mambo haya ya jamii, lakini pia hata mambo ya mziki. Mimi niko nyuma ya mziki. Unaona wewe unisikii, lakini leo hii unamsikia Shilole, si ndio? Unasikia Shilole ameachia ngoma mpya, Jay Melody, nani, unasikia Mangudude? Do you know that ile muziki unasikia inakuwa ni production yangu, lakini sijawahi kuongea kokote. Hii nimekuambia ni
Production yako kwa maana ya kwamba yani umeandika ama
not ni production yangu. Yaani unasikia hadi muziki toka production ile muziki kila kitu sawa.
studio yako?
So ambao vitu vinakuwa, mimi niko nyuma ya muziki kwa sababu Madi wakati ananilea alikuwa ananiambia, mdogo wangu, mtoto wangu, kitu ambacho mimi natamani, umeona kitu ambacho nakifanya kwako, ukipata uwezo, nafasi, hata kama nikiwa hai, vifanye nikiwa hai, nikiwa naviona. So niko hapa kufanya Madi awe proud. Yes, so kama niko hapa kufanya Madi awe proud, inabidi niondoe pia baadhi za changamoto za wasanii za nini, kwa sababu nakumbuka mimi ni mtu ambaye nilitoka kwenye hustles za kugonga kwenye vioo za magari mpaka mabouncer wananitoa, narudi tena, natoka, narudi, natolewa, naonekana mwizi, mpaka mabraza wananisikiliza. So ni kitu ambayo iko kwenye roho yangu, ipo kwenye moyo wangu kusaidia, not only in music. Janja arrows are everywhere, man. Ubaulo imewahi kukaa number 1, ni mmoja kati ya kumbukumbu zangu, si ndio? Ya Jay Melody. Yes, najiweka imewahi kuwa namba 1, si ndio? Bwana Mangi, si ndio? Sasa Bwana Mangi sina zile ni production. Mimi sitamani kuwa mwanamuziki, natamani pia kuwa mdau wa muziki. So mimi ni mdau wa muziki. Game Boy, production zake nyingi za ngoma zake nyingi ni production yangu pia. Maarifa pia huwa ni production zangu. Tunasonga hivyo. Not Maarifa, hata Madi pia. Mimi ni mtu ambaye nafuata ile unyao wa Madi alipokanyaga ndipo ambapo mimi natua. So ni mtu ambaye niko nyuma ya vitu vingi sana. I wanna be AY. Let me tell you this thing.
Why?
I wanna be
AY. Kwa nini?
Mimi natamani kuwa AY.
Kwa nini unatamani kuwa kama AY?
Natamani kuwa nyuma ya muziki, then watu wakuwe pale, then watu wakiwa pale, sababu ya kuwa pale niwe mimi. Yes, sitamani tu kuwa mimi mwanamuziki. Hii legacy. Why leo mimi namsikiliza Mbaraka Mwinshehe? Legacy yake ni kubwa sana. So kitu ambao mimi nafanya, I know labda maybe after 30 years, not 30 years, maybe tomorrow I'm going to die, man. Si ndio? Ya Mungu mengi japo pia shetani sio machache. Lakini kitu mimi naamini ni kwamba nije kuwa kitabu kizuri ambacho kila mtu atakisoma.
Lakini pia Dogo Janja amejigamba sana na kutuonesha kiatu chake kipya ya moja kati ya brands kubwa, Balmain.
Baba, hii ni ndege au kiatu?
Umesha kuiona kwanza?
Hapana.
Hii ni collection mpya ya Balmain, eh? Imetoka last week. This is a new collection as you can see.
Shilingi ngapi? Kama hii yani.
Ulisikia kwenye mic nimesema mimi siongeangi numbers. Yes. Siongeangi numbers. Yes, you can calculate.
Lakini ni expensive.
Hii ni unaweza kugoogle tu sneaker mpya ya Balmain new collections.
Kibongo bongo hamna.
Zipo yani. Huwezi kukutana na ngumu. Mimi vitu vingi ambavyo naweka mguuni ni ngumu sana kukutana navyo. Ngumu. Yaani hiyo ni siri nakupa. Yaani ukiona kitu kimekaa mguuni kwangu, ukikukuta sehemu njoo nakupa vinne.
Ah, Janjaro.
Umeshika hichi, you see the weight, eh?
Yeah, nzito sana, kizito, yeah.
Do you feel the weight? Yes.
Bwana hatari sana. Na makoti mleza fulani hivi baba.
Usiseme coat laser. Just say it Philipp Plein. We talk about Philipp Plein, man. Yes. Feel free, man. Tunavaga makoti yako na barcode, you can scan it. If you have internet, yes. Everything you can see there. That's a real bed, Balmain, huh? You feel the weight?
Mimi nadhani kibongo bongo kwa sasa kuna
Mimi siko kwenye kibongobongo kwa sasa. Siko kuvaa kwa ajili ya kumuimpress mtu. Ni ndoto yangu kivaji unapendeza. So ikifika time ambayo unaweza ku afford kitu unaweza kuvaa. Can see yes, Beckham amevaa this Louis V imetoka this week. I love it. Nabidi nikuwe nayo. Yes.
na haujaligi ni pesa ngapi unaweza kutumia kwenye kuvaa.
No, mimi numbers, but mimi napenda kuvaa, yani naweza kufanya kitu chochote kwa ajili ya mguu.
Haijalishi ni kitu kine
Sio mguu tu. Kuhusiana na mimi, yani muonekano wangu, yes. Ni vitu ambavyo huwa mi sio moyo wa kirangi man. Mimi ni mrangi lakini ni chalilo fulani tu ambaye niko na mbanga zangu, nikiamua kushine na shine.
Ila sasa ndugu yetu Janjaro, walimwengu wanasema sawa, unavaa mabrandi, unapendeza na nini, ila hebu mwili tuingie gym kidogo, tuongeze ongeze mwili, kwa sababu yani mapigo yako, bata zako tunategemea kukuona ukijaa, ila yani bado uko hapo hapo.
hapo hapo kwenye muonekano. Kuna watu wanasema pengine labda Dogo Janja angeingia gym akapata kamwili fulani hivi, pengine vitu ambavyo anakuwa anaweka mara kwa mara vingemkaa vizuri. Swala la gym mzee wangu hatujafikiria kidogo kuweka muonekano fulani hivi.
Yaani unavyosema mimi masuala ya gym, mke wangu ananiambia nimenenepa nahitaji diet. Man, anahitaji diet. Nahitaji nipige diet for naonekana nimekuwa kibonge, yani naitwa siku hizi naitwa mashemeji zangu wananiita bigi.
Bigi wewe sasa hivi mwili yani hivi ulivyo ni bigi wewe.
Nimenenepa sana, nimefanya makosa makubwa sana. Sehemu nimechukuaga mwili wa marehemu babangu. Yaani tuko hivyo sisi tunachelewa kufa, tunachelewa kuzeeka.
Mnachelewa kufa, mnachelewa kuzeeka. Pesa ni mingi sana babangu, ndio maana sasa hivi unakuwa bonge, bata ni nyingi.
Mbona nimekuwa bonge. Sasa muza mke wangu bonge ni wa wapi huu? Naambiwa siku hizi nimekuwa bonge. Ah, man wangu nikivua hii. Naambiwa nimekuwa bonge. Sinaonewa mimi.
Wewe atakuwa anakuonea. Mimi bado sijaona, mimi naona kama bado kuna,
Shemeji yako ana manyanyaso sana.
mimi naona kama vile unahitaji bado kuingia gym kuweka kimwili kiwe sawa nini.
Masuala yako ya gym na nilivyoambiwa kwa nimekuwa bonge. Nimesikitika sana. Au mke
Au
wangu ana macho mengine. Mke wangu mimi kanimind. Ananiambia Kwa kibonge
Sasa inabidi tufanye mpango wa kupunguza mwili sasa, kama shemeji amesema umekuwa bonge, inabidi tufanye mpango.
tambi.
Kitambi kiko wapi bwana Dogo Janja?
Laki ya Mungu tena.
Sawa, nakubali. By the way, umekuwa muda kimya sana kwa kipindi kirefu. Umekuwa kimya sana kwa
Na hela na mabouncer wengi hivyo. Mabraza zangu sio kakupiga. Huyu hapo nyuma ni braza yangu anaitwa Dennis. Dennis. Asias kuletee kushoto kulia.
Refresh.